Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari. Leo basi katika tafakari ya neno la Mungu tunaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na Mtume Paulo akiendelea kujibu hoja juu ya kukombolewa kwa njia ya imani. Anadai kwamba sote ni wadhambi na tunamhitaji Yesu Kristo atukomboe. Hivyo anasisitiza kwamba imani kwa Kristo ni muhimu kuliko sheria au torati ya Wayahudi. Hivyo wamtegemee Kristo, Kristo atawaokoa. Waachane na kuwa na matumaini yao juu ya sheria, kwani sheria itawafanya watoke katika neema ya Kristo, wasitafute msaada kutoka kwa Yesu na kuhangaikia nguvu zao wenyewe, na hapa wataishia tu kuanguka tu. Hapa Paulo anamaanisha kwamba Kristo ndiye wa kutegemewa katika kila kitu. Basi wamwelekee Kristo kwa kila kitu. Wakipata shida yoyote wamwelekee. Kabla ya kuanza chochote maishani mwao, wamwelekee Kristo kwanza. Kwa namna hii wataweza kufaulu katika mengi. Hili ndilo tunaloalikwa kujifunza siku ya leo, ndugu zangu. Kristo ni wa kutumainiwa kwa kila jambo. Lazima kuanza na Kristo kwa kila jambo. Kwa kila tunalofanya, anza naye. Kwa namna hii tutaweza kufaulu zaidi. Katika somo la Injili tunakutana na Farisayo wakiwa wanazidisha chuki zao juu ya Yesu. Wanadai eti Yesu anatoa pepo kwa kutumia Beelzebul, mkuu wa pepo. Kweli hawa walikuwa na visa juu ya Yesu. Yesu alikuwa anatenda mema, hawaoni. Hata haueni iliyowapata wale wazazi wa wale ndugu waliokuwa wagonjwa, pengine ndugu wa huyu mgonjwa mwenyewe au mgonjwa mwenyewe alivyojisikia furaha baada ya kuponywa na Yesu. Kweli ndugu zangu, wivu na chuki utatufanya tushindwe kuona hata wema wa mtu na uzuri wa wenzetu, na hapa tutakuwa tumewakatili sana baadhi ya watu. Chuki na wivu vitatukosesha mbingu, na wengi wamekwisha umizwa kwa sababu ya chuki na wivu. Ndugu zangu, chuki na wivu zimeumiza watu wengi sana. Tubadilike, tuangalie ni kwa namna gani chuki zangu zimekwisha nifanya nishindwe kuwafikia wenzangu vizuri. Chuki zinaumiza. Kingine ndugu zangu, watu wenye chuki na wivu wanarudisha maendeleo ya jamii nyuma. Ndugu zangu, ni lazima kuondoa chuki na kukubali kwamba maishani kuna watu wanaokuzidi. Kiri kwamba katika maisha yangu kuna lazima watu wanaonizidi. Shirikiana nao wenye uwezo wa kukushinda, na hivyo basi ni lazima ujifunze kuwapokea na kuungana nao. Fikiria kama wale viongozi wa Kiyahudi wangeungana na Yesu, unaonaje jinsi hii jamii ingekuwa tajiri? Ni wangapi wangaliweza kupona? Wengi sana. Na maishani ni hivi hivi, kuna mahali unafika unaona kwamba kweli kama hawa ndugu au jamii ingeungana na kuwa kimoja, kama watu hawa wangeondoa chuki zao na kuungana kweli kweli, na kuambie ungekuta wako mbali sana. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja leo ajiulize, ni chuki yako juu ya mwenzako imekuumiza kiasi gani au imeumiza wengine kiasi gani? Kwa sababu chuki ina tabia ya kumtafuna yule aliyeibeba, na wale uliowaonyesha chuki unawaumiza wenzako. Ni kama asidi. Asidi ikikaa kwenye chombo inatafuna kile chombo, lakini nikwambie wewe unayeimwaga unaweza kufikiri unawaumiza watu, lakini inakutafuna wewe zaidi. Ndugu zangu, chuki imeharibu, wivu mbaya umeharibu taasisi, umeharibu baadhi ya utume wa Yesu, umezimika, umeumiza watu. Kuna watu wana maumivu, yani chuki jamani, chuki, kushindwa tu kukiri uwezo wa mwenzako, unahangaika kutafuta namna ya kumteketeza mwenzako. Tumeona haya, watu wameuana kwa sababu tu ya kutokukiri tu baraka za wengine. Unaita watu wengine, unawatungia majina, kuwasingizia vitu ambavyo hawajafanya, kisa ni wivu tu, unashindwa kukiri tu baraka za wenzako. Nikuombe ndugu yangu, leo tumuombe Yesu atuponye dhidi ya chuki zetu zilizobeba, vile vinyongo na visasi, ule wivu mbaya wa kushindwa kukiri, wa kuwatungia watu majina mabaya. Tumwambie Yesu, tunaomba uingie ndani yetu, uufute, uuvunje, tubaki watu kukiri, tubaki watu wa kufanya dunia ibarikiwe.
Maendeleo yawepo, sisi tubarikiwe na wenzetu wabarikiwe. Tufanye hii dunia kuwa Edeni. Wivu unaumiza. Wivu umefanya hii dunia imekuwa kama motoni. Sasa ni wakati wa kufanya baraka na kukiri neema za Mungu kwa wenzetu ili duniani tuweze kuishi kwa amani. Nakutakia baraka ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.